Kawaida tunaendelea kukujuza mengi yanayoendelea kwenye ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Nipo umbali wa kilomita 280 mahali ambapo mtazamaji panajengwa daraja refu lenye urefu wa mita 487, daraja ambalo mtazamaji litazivusha treni zetu kukatisha mto Mkondoa ili kuziepusha na athari za mafuriko kutokana na mto huu. Na kama ambavyo unaona kazi mbalimbali zinaendelea vizuri, na kwa sasa nguzo zimekwisha simama, na tunaambiwa na mtaalam kwamba hivi sasa walichokifanya wameanzia katika eneo lenye kina kirefu ili waweze kusogea upande wa pili. Hapa ndipo ambapo treni zetu zitapita kwa juu kukatisha mto Mkondoa. Nimefanikiwa kuzungumza na mhandisi ama meneja mradi wa kipande hiki cha pili kinachoanzia Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida, mhandisi Tito Mateshi, ambaye anatuelezea kuhusiana na kazi zinavyoendelea, lakini kubwa zaidi mradi wetu wa kipande cha pili upo asilimia ngapi? Engineer Tito Mateshi huyu hapa.
Asante sana Beni. Mradi wetu wa Lot 2 mpaka sasa kutokea Morogoro mpaka Makutupora yenye jumla ya kilomita 422 unaendelea vizuri, na mpaka kufikia ripoti ya mwezi Disemba ujenzi wetu ulikuwa umekamilika kwa zaidi ya asilimia 52. Na kama unavyoona toka tulipotoka kuanzia kilomita 201 kazi mbalimbali zinaendelea. Kazi za utandikaji wa nyaya za umeme kwa ajili ya kuendeshea miundombinu yetu ya treni zinaendelea vizuri. Kazi za ujenzi wa madaraja zinaendelea vizuri. Na hapa tulipo ni kilomita zaidi ya kilomita 280 kutoka Dar es Salaam, ambako Dar es Salaam ndo kilomita 0. Na hili ni ile eneo ambalo mara nyingi limekuwa likitusumbua kwa miaka mingi kwa ajili ya wash away, kusombwa kwa reli yetu au kusombwa kwa madaraja yetu. Na ile eneo ni baada tu ya ile tunnel namba 2 ambayo ni tunnel refu kabisa kwenye mradi wetu ambalo pia limekamilika. Na kwa ujumla mataneli yetu yote yamekamilika kwa zaidi ya asilimia matatu yamekamilika kwa asilimia 100, moja limekamilika kwa zaidi ya asilimia 98, ambako matarajio yetu ni mwezi huu litakuwa na lenyewe limeshakamilika lote. Kwa hapa tulipo unaweza ukaona hili ni daraja refu lenye urefu wa mita 487, na ujenzi wake mpaka sasa hivi umeshafikia zaidi ya asilimia 50. Na kama ambavyo unaweza kuliona kule ambako kwenye kina kabisa cha mto Mkondoa tayari kazi kubwa imeshakamilika. Kazi za ujenzi wa nguzo za daraja zimekamilika, uwekaji wa zile slab juu pia umekamilika. Na hapa pembeni yangu upande wangu wa kushoto utaona kazi ya excavation, ufukuaji wa zile piles, kwa sababu hili daraja letu lina piles. Kwa hiyo hizi piles inabidi zifukuliwe, alafu itengenezwe pile cap ndio tuanze kupandisha hiyo nguzo sasa ya daraja kuelekea juu. Kwa hiyo kama unavyoona kushoto kwangu pale, kazi ya ufukuaji wa hizi piles unaendelea vizuri. Na matarajio kufikia mwishoni mwa mwezi wa 4 daraja hili litakuwa limekamilika kabisa. Na kwa sasa hatutegemei kwa mvua zinazoendelea kunyesha kuwa na athari kwenye daraja letu, kwa sababu tulianzia kule ambako kuna kina kirefu au ambako kwenye mkondo mkuu wa maji ambako unaona tayari kumekamilika, kuelekea sehemu ambako maji sio mengi. Kwa hiyo ujenzi wetu tunatarajia mapema ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 4 utakuwa umekamilika, na tayari tunnel yetu hii ya tunnel number 2 na daraja hili refu kabisa kwenye mradi wetu litakuwa pia limekamilika.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, katika ziara yetu hii tumeweza kushuhudia mengi kama ambavyo umemsikiliza hapo mhandisi Tito Mateshi, na tukaendelea na safari yetu ya kukagua mradi wetu kipande cha pili kinachoanzia Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Tumeweza kushuhudia madaraja namna ambavyo yanaendelea kujengwa mtazamaji, lakini pia tumeweza kushuhudia pia mataruma yakiwa yametandikwa katika tuta la reli yakisubiriwa sasa kuweza kupangwa na kisha mara baada ya hapo kutandikwa reli. Na tumezidi kusonga zaidi mbele hadi kufika katika barabara ambayo inaelekea Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, mahali ambapo treni yetu sasa yenyewe itapita kwa juu. Na kama ambavyo unaona kuna nguzo ambayo mtazamaji imewekwa katikati ya barabara hizi mbili, kwa maana ya barabara hii ya magari mawili kushoto na magari mawili kulia. Sasa katikati kuna nguzo ambapo hii nguzo itapokea daraja ambalo litaivusha treni yetu ya umeme kwenda upande wa pili mtazamaji. Sasa na kwa mbali unashuhudia tu wahandisi, mainjinia kutoka kampuni ya Koreli JV ambaye ni mkandarasi mshauri mwelekezi huyu, lakini pia kampuni ya Yapi Makezi ambaye ndio mjenzi, lakini pia na wahandisi kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Nimefanikiwa kuzungumza na mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli Tanzania TRC, Engineer Faustin Kataraia. Atuambie tu kuhusiana na ziara yetu hadi kufika hapa Dodoma, ni kipi ambacho umebaini na ni nini ambacho unamwambia mkandarasi kuhusiana na ujenzi huu ambao tunatarajiwa uweze kukamilika kwa wakati.
Safari ilikuwa nzuri. Tumeanza asubuhi kipande hiki cha Morogoro Makutopora. Unakumbuka tumeanza pale kilomita 201 eneo la Mazimbu na tunaenda mpaka Makutopora kuangalia maendeleo ya mradi. Hii ni ziara ya kawaida ya kila mwezi, ni ukaguzi tunaita monthly inspection, na baadaye itafuatiwa na vikao vya site. Kwa hiyo ni ziara ya kawaida ya kitaalamu, ni technical visit. Tunatembelea mradi, tunaangalia kazi zinazoendelea kila kimoja, earthworks, madaraja, majengo na kila kitu, components zote za mradi tunaangalia na kumuhimiza mkandarasi wapi aweke nguvu ili tuweze kuendelea kumaliza mradi wetu vizuri.
Hapa tuko wapi injinia?
Hapa tuko eneo la kilomita 429, karibu 430, na hii barabara tuliyosimama unaona ni barabara ya kwenda Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, kutokea barabara kubwa ya Morogoro Dodoma. Na eneo hili tunajenga daraja kubwa lenye urefu wa mita karibu 70 ambalo litakuwa na midomo miwili. Kwa hiyo tuna kitaalamu tunaita underpass cum bridge. Kwa hiyo ni daraja, lakini wakati huo huo ni kivuko cha barabara. Kwa hiyo barabara zetu zitakuwa zinapita chini, barabara zitaendelea kuwepo, zitapita chini, reli yetu ya mwendokasi itapita juu. Asante sana.
Basi ni hayo tu ambayo nimeweza kukuandalia nikiwa na mwenzangu Agustino Bulegea kukuonesha kile ambacho kinaendelea katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, na tumeambiwa hapo kwamba kipande cha pili kimefikia zaidi ya asilimia 52. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.